Mungu anafanya kazi na mtu amuogopaye yeye,
God works with one who fears him,
ambaye ana hofu ya Mungu.
who has the fear of God in him.
Amekosa, anasema ndugu, nimekosa hapa.
He is wrong, he says, brethren, I'm wrong here.
Ana njaa, anasema mimi na njaa mimi.
He's hungry, he says, I'm hungry here.
Anaumwa, anasema wandugu, mimi naumwa hapa.
He's in pain, he says, I'm in pains.
Wandugu watajua kazi hii ilikuwa tumpe, lakini hawezi.
Brethren will know this work. We want to give him, but he's not able to.
Lakini mtu wa hila, njoo kazi hapa, atakuja afanye, alafu ananungunika, hawajui mimi niko hivi na hivi, na hujasema mimi na shida hii na shida hii.
But one of guiltness, come, the work is here, he'll come and do. Then he'll murmur. They don't know I'm this way and this way. And you've not said you have this problem with you.
Hata mwana nyumbani akiwa anaishi na hila, kazi yake ni kunungunika tu.
Even a child at home, normally living in guilt life is murmuring every time.
Mtu wa hila kazi yake ni kunungunika saa yote.
A guilt person is murmuring every time.
Nasema kwani hawajui na hajasema, mbona wananifanyia hivi, na hajasema hivi sitaki.
He says, don't they know? And he has not said out. Why are they treating me this way? And he has not said, I don't want this.
Sasa mtu wa hila ana dhambi nyingi,
So a guilt person has so many sins. He is wrong, but he's looking at people's eyes.
amekosa, lakini anaangalia macho ya watu. Akiona watu wanacheka na yeye, wanasema basi ile hukumu anaipuzi moyoni mwake.
When he sees people laughing at him, he says, he aborts the condemnation in him.
Kuja kwake paka aseme kweli nimekosa, paka aone watu wamekosa amani na yeye wamemkazia,
It's until you are told you are wrong. It's until people lack peace with him and look at him honestly.
ndio aseme ni kweli.
So that he say, it's okay.
Lakini akaona watu wanamchekea na nini, anasema kumbe hata hawajui.
But should people laugh at him? He knows, okay, so they don't know.
Ogopa Mungu aliye juu, yeye anajua mawazo yako na njia zako.
Fear God above. He knows your thoughts and your ways.
Wanadamu watakufanya nini?
Human beings, what will they do unto you?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi 33.
Read for us Psalms 33.
Hila ni silaha mbaya sana katika maisha ya mwanadamu.
Guiltness is a very bad weapon in the life of a human being.
Na Mungu hafanyi kazi na mtu wa hila.
And God doesn't work with a guilt person.
Anafanya kazi na mtu aliye wazi, aliye wazi.
He works with one who is very open. Who is very open.
Tusomee
Read for us.
hiyo 34
34,
mstari wa 12 mpaka 15.
12 to 15.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Ni nani apendezaye na uzima?
Who is he desiring life?
Hakuna mtu asiyependezwa na uzima duniani hapa,
There's no one not desiring life in this world.
wala asiyependa siku nyingi apate kuona mema.
Or one who doesn't love many days to see good things.
Shetani ndio hufanya mwanadamu aishi maisha ya hila.
The devil can make a human being to live a gay life.
Lakini ukitaka kumweza shetani, mwamini Bwana Yesu
But if you want to conquer the devil, believe in the Lord Jesus
na umuogope yeye.
and you fear him.
Ukijua mwanadamu
Knowing a human being
hawezi kuongezea kitu wala kukupunguzia kitu
can't add or reduce something in you if the Lord has decided.
ikiwa Bwana ameamua. Unapoishi maisha ya hila, unamzuia Mungu kufanya kazi maishani mwako.
Whenever you live a gay life, you are hindering God to work in your life.
Na mtu wa hila, nimekwambia, ana dhambi nyingi.
And a guilt person, I've told you, has so many sins.
Ndio dhiki ikija, ana kazi kubwa ya kufanya.
That's why when tribulation comes, he has a lot of work to do.
Hata afikie msamaha ana kazi kubwa.
To attain the forgiveness, not easy.
Maana alifunika lile, akafunika lile,
Because he covered this matter and covered that matter and that other matter.
akafunika pale, akafunika lile.
He covered that area and that area too.
Sasa ana kazi kubwa sana.
So he has a lot of tasks to do.
Ndipo ukataa kuishi maisha ya hila.
That's why he refused to live a gay life.
Tafuta kwa bidii kumwogopa Mungu aliye hai, mwenye uwezo wa kuokoa, mwenye uwezo wa kutajirisha.
You seek diligently to fear God who is alive, with the power to save and with the power to make one rich.
Una kitu, usifanye hila ukatafuta kitu cha mwingine kwa ujanja.
You've nothing with you. Don't be guilt and seek somebody's property cunningly.
Tena unaishi na yeye wamchekea,
Then you live with him, you are laughing at him.
hata anatafuta kitu chake, wewe unacheka moyoni tu, maana wewe ndio.
He is seeking for his item. You are laughing in your heart because you know, that is guiltness.
Hiyo ni hila hii. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona yeye ameachilia hatafuti,
When you see him having left it go, You say, that is it, it's done.
Sema basi yameisha. Yameisha kwa huyu, lakini kwako wewe haijaisha.
It's done to him, but to you it's not done yet.
Maana umdeni kwa Mungu umefanya dhambi.
Because you are indebted by God. You've committed sin.
Amefanya kosa,
He is wrong.
atakana kabisa, kana kana kabisa.
He'll deny totally.
Anatafuta upendeleo kwa watu.
He's seeking for favor from men.
Mtu mwenye hila kazi yake ni kutafuta upendeleo kwa watu.
A guilt person is every time seeking favor from men.
Na akijua amekosa, hata mtoto nyumbani akijua amefanya jambo ambalo ni kosa kwa mzazi, anaweza amka asubuhi, hata kuosha masufuria huwa mpaka ashindane siku hiyo, ataamka asubuhi, uone amefanya kazi zote nyumbani kabisa, amefagia kila.
And once he knows he has made a mistake, even a child at home, once he knows he has done something that it's a mistake to the parent, he can wake up very early. He'll wake up super early and do all the works at home.
Anafunika kosa sija akachunguzwa.
He's covering the mistake, not to be scrutinized.
Hata mtashangaa na leo, nimeona nisifanye kazi.
You'll be surprised today, what's wrong today? I've decided to work today.
Na kila siku kazi hii kwake ni upuzi.
And every time this work to him is stupidity.
Mtu amefanya jambo huyu sio la.
This one has done something.
Haleluya.
Hallelujah.
Sana tafuta upendeleo kwa watu.
So he's seeking for favor.
Msichunguze.
Lest you scrutinize him.
Msitafute.
Lest you seek around him.
Hata mkasikia vinasemwa mseme, ni fulani fulani kweli, fulani yule.
Even if you hear people speaking out, you deny it's not him.
Tena mwasema ndiye amefanya hili, uongo mtupu.
Is he the one who has done this? It's a total lie.
Maana ametimiza neno la utiifu ambalo halifanani na hayo ambayo mnamsema.
Because he has fulfilled obedience that doesn't look like what he said to have done.
Na ni yeye hivyo hivyo.
And it's the same person in common.
Haya, amefunika kosa kwa matendo mema.
Okay then. He has covered a mistake by the good works.
Mwingine ana matendo mema mazuri sana,
He has so many good works, some of them.
lakini matendo yake ni ya kufunika makosa.
But his deeds are meant to cover the mistakes.
Akijua amekwaza wandugu na wadada au ndugu nyumbani, ni mke amekwaza ndugu nyumbani,
When he knows he has offended brethren, or maybe a brother at home, a wife has offended the husband at home,
hata atarauka usiku na alikuwa harauki,
she'll wake up very early
afanye shughuli.
and do all the works.
Hata alikuwa haulizi, je, nikupikie chai? Utaona anauliza, je, nikupikie chai?
She never used to ask the tea you want, but today she'll ask you.
Na anajua amefanya tendo la kukwaza huyo mtu.
She knows she has done something offending.
Sasa anafunika na matendo mema.
Now she's covering with the good works.
Hata baba watoto atashangaa,
The father of the home will be surprised.
hata sema, lakini je, tangu lini kuulizwa mimi?
He won't say, but today, why ask me about it?
Anafunika kosa mahali
She's covering a mistake somewhere.
kwa matendo mema. Utiifu wake unamjia wakati amekosa, anafunika makosa.
By the goodness, her obedience comes at a time she covers the mistake.
Hata wewe ushindwe kukasirika,
Till you fail to be annoyed.
maana ufanyiwayo ni mema, hata
Because what is done unto you is good now.
urudi kumfanyia mema huo.
You go back and do good unto her.
Sasa anaona yameisha.
Now she feels it's done.
Yameisha kwa huyu mwanadamu, lakini kwa Mungu hayajaisha.
It's done to this human being, but to God it's not done yet.
Bado ile dhambi iko pale pale.
The sin is still there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kataeni kuishi maisha ya hila.
That's why you reject to live a guilt life.
Ndio shetani hufanya watu wakae kwa hila maisha.
That's why the devil makes people to stay a guilt life.
Ndio na baraka zao ndogo ndogo, mzima wao si kamili,
You see their blessings are very little, they are not well healed, because they don't fear God.
maana hawamuogopi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Amekosa, hata anaweza kuchukua kitu kikubwa akwambie shika, nimekubariki.
He's wrong. He can take something so big and give unto you. I blessed you. Okay?
Tangu hata wewe utashangaa ni nini?
Since when? You'll be surprised. What is this?
Kumbe amefanya mabaya pale,
Yet he has done something bad there.
ili hata hujaposikia
So that whenever you hear,
ushindwe kumhukumu,
you fail to judge him.
ushindwe kumfuatilizia, maana amefunika tayari hapa.
You fail to pursue him. Because he has already covered with goodness here.
Amen.
Amen.
Ushindwe kumfuatilizia ni nini sasa hii?
You fail to question him, what is this?
Maana ametanguza kukufunika, kukuhonga.
Because he has already bribed you with the goodness.
Lakini ujue umelifunika kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hujafunika.
But you should know, you've covered to men, but to God it's open still.
Bado Mungu amekuandikia.
God is still scripting and listing down for you.
Sasa ni heri mwanadamu utafute kuwa na hukumu ya Mungu moyoni.
Now, it's better you have the condemnation of God in your heart.
Ujue kuomba msamaha, ujue kumwambia mwingine pole, nimekosa hapa.
You should know apologizing and telling one, sorry, I'm wrong here.
Utafute amani, uifuatie.
You seek peace and pursue it.
Uwe Mkristo wa kutafuta amani na watu sasa.
Be a Christian who seeks peace with all people.